Bwana, mambo vipi? Karibu tena kwenye channel yako ya TechTZ, na leo bila kupoteza wakati naenda kuonesha namna gani unavyoweza kupata loss report mtandaoni bila kwenda polisi, bila kwenda popote. Najua kitu chako kikipotea kwa sasa hivi unatakiwa uende kutafuta loss report. Sasa nimeona watu wengi wakiwa wanatoa hela ili waweze kutengenezea hizo loss report, maybe stationery au vitu vingine. Sasa hapa nitakuonyesha namna gani utakavyoweza kusave hela yako na ukapata loss report bure kabisa mtandaoni. Utalipia tu shilingi 500, then utaenda kuiprint ambayo itakuwa ni 500, kwa ujumla itakuwa ni 1000 tu umetumia, tofauti na ukienda stationery watakwambia 2000, then na hizo gharama zote jumla itakuwa labda 3000. So utaenda kusave hela yako. So bila kupoteza wakati, kabla sijaanza video naomba usubscribe, like, comment down below video gani utapendelea niwe nazifanya sana. So yeah, tuanze, twende moja kwa moja kwenye video. Utafungua application yako ya Chrome ama browser yoyote ambayo utakuwa unatumia, then utakwenda kwenye sehemu ya kusearch, then utaandika police loss report. So utaandika police loss report, then option ya kwanza itakayokuja kabisa hapo ndio utaichagua. So utachagua option ya kwanza. Utakuta itakuja page kama hii hapa, itakwambia report of lost property, inamaanisha ni taarifa ya mali iliyopotea. Unaweza kubadilisha lugha kwenda kwenye Kiswahili. So ni taarifa ya mali iliyopotea, taarifa ya mali iliyopotea. So yeah, taarifa ya mali iliyopotea. So kuna fomu hii hapo utapewa, so utakwenda kuijaza yote mwanzo hadi mwisho kutokana na taarifa zako. And then so nitakwenda kupause video kwanza nijaze taarifa zote, then kama kuna sehemu ya kuelezea nitaelezea, then itaendelea. So naenda kupause video kwanza. So kabla sijaendelea, ningependa kukuambia kwamba sehemu ya ID utakutana na hii sehemu moja ya ID. Hii sehemu unatakiwa uchague kitambulisho cha taifa. Kama hauna kitambulisho cha taifa, basi hautaweza kupata loss report yako mtandaoni, itabidi uende polisi. Ila kama una namba ya NIDA au kitambulisho cha taifa, then utaruhusiwa kutafuta loss report mtandaoni. So nitaenda kupause tena, kama kuna sehemu ya kuelezea nitaelezea. Naam, so baada ya kujaza nani nzima kama hivi, utakwenda kujaza sehemu ya save and continue. So ukishaenda sehemu ya save and continue itakuletea taarifa kama hivi. So ukishajaza itakuletea nani kama hivi and utaendelea sasa. Hii sijaelewa kwa nini nasema name does not match ID, lakini kama ukijaza taarifa zako vizuri na ukishaendelea mbele utafuata tu maelekezo, then itafuata page ya kulipia, then utalipia shilingi 500 kwenye hiyo page. Then ukishalipia shilingi 500 utakwenda kwenye utatafuta, utatumia ile control number ambayo utakuwa umepewa, utaijaza pale, then utajaza na namba yako ya simu. Ukishajaza ile namba yako ya NIDA ama control number, and then chini utaandika namba yako ya simu, kitu kama hicho. Then utaitafuta loss report yako ukiwa ushafanya malipo, lakini utaitafuta loss report yako. Ukishaipata ile loss report yako utaweza kuidownload, itakuwa kwenye mfumo wa PDF. So baada ya hapo wewe utaweza kuiprint, ukaenda nayo stationery, utaiprint, then utakuwa na hard copy ya loss report yako. So kama umependa video, like, subscribe.
Comment chini na tutakutana kwenye video nyingine. Asante.